Asifiwe tena. Ai, hiyo praise and worship imekuwaje? Siwasikii, imekuwaje? Fire si fire? Fire si fire? Nzuri si nzuri? From now nataka nikaribishe mhubiri wa siku ya leo. Service ilikuwa yetu. Sasa tumetoa hadi mhubiri wetu. Akaribie.
Praise God, church. Praise God. Praise God again. Are you happy today? Uko uhai? Ni Mungu manze. Sawa. Praise God once again. Praise God. So, my name is Yvonne Wamaitha. I'm born again and I love Christ as my personal savior. Yes. So for today, nita mix languages hivi, sawa? Ili muelewe because like approximately si watu wanaelewa Kizungu na si watu wanaelewa Kiswahili. So I'm mixing, sawa? So for today, I want to be brief and very short. So it's for you. Unisikilize, sawa? A wise person listens more than talking, sawa? Yes. So welcome once again to today's service. And I'm happy to see you once again. Be welcome. So for today, nilikaa hivi tu chini. Unavyoeleza kaa chini. For example, ukae pale, ukae hapa venye uko, ufikirie tu. Kitu kuje tu kwa mind yako. Ujiulize, by the way, mimi kama Yvonne, mimi kama Jane, mimi kama Blessing, mimi kama nani, naweza fanya nini nikuwe successful? Ni maswali kama gani naweza jiuliza ili nikuwe successful? Umewahi jiuliza hivyo? Ongea kweli, umewahi jiuliza hivyo? Umeshawahi. I hope so umewahi. So, there are 5 questions that I came to ask myself. Nilikuja to know this person called Dr. Myles. Who knows him? Dr. Myles Munroe. Wow, gosh. Jipigeni makofi. Yes. So that man came up with 5 good questions. Sema 5 good questions. Hizo questions ni za nini? Unajua inaweza kuwa ni swali ya nitakula nini? Nishibe saa ngapi? No, hizo si swali, maswali ya aina hiyo. So these 5 questions he was able to ask himself. So these 5 questions were to ask him like, nitafanya nini ili ni lead to a purpose that God wants me to be in future. Kama mimi at my age actually huwa najiuliza hivyo. And also it's not too late for you. Even to a man who is 100 years, it's not late, okay? It's better late than never, okay? So these 5 questions zilikuwa, who am I? Umejiuliza wewe ni nani? Ama wewe tu ni mtu alikuja akazaliwa, akaexist kwa hii dunia kujaza space. Z, sema Z. So, who am I? Uliza neighbor yako, who are you? Muulize, who are you? Na sikujibu kwa jina yake, tunajua majina yake. Muulize, who are you? So, that's a question that you should ask yourself. Another one, inauliza, what am I here for? Why am I here? Muulize, why are you here? Muulize tena, why are you here? Another one, inasema, where am I going? Unaenda wapi? Umeipatana na mtu anatembea tu for the sake of atembee. Umeipatana na mtu kama huyo? Anatembea tu anaona wengine wakitembea, but I will ask you, where are you going? Unaenda wapi? Mpaka tukiwa shule upatane na teacher on duty atakuuliza kwanza masaa ya preps. Umeenda for example msalani, atakuuliza, young girl, where are you going? Where are you from? Which class are you from? Umejiuliza hivyo? So I'm asking you, where are you going? Jiulize pia wewe, where am I going? Another one, the fourth one inauliza, where am I coming from? Nimetoka wapi? Nimetoka wapi? Wewe kama nani umetoka wapi? Najua sisi we have come from Different places ili tukuje church, ni kweli? So wewe jiulize, nimetoka wapi? Sawa? So where am I coming from? That's the fourth question. Na ya mwisho inauliza, what can I do? What can I do as a person, as a young girl? What can I do? As an old man, what can you do? As an old woman, what can you do? Okay? So jiulize, what can you do? Mnaweza nisomea from number 1, nione kama mnasikiza. Number 1, number 2, number 3, number 4, and number 5. Come on, let's pray for the word. My dear Lord, I thank you for this opportunity umetupea God, tukuje hapa God and listen to your word. I pray that these people will understand it, oh God. Give them a brief mind of understanding, oh God. Every spirit of not understanding, God, I come against them, and I pray for your grace to work with us, that God, there shall be a turnaround this morning in Jesus' name. And I pray for your grace to work with us. In Jesus' name we pray. So, niko na kastori kadogo. Sema story kadogo. Kitambo, simwahi pewa story na your grandmother ama your grandfather, mkiambiwa kitambo kitambo sana. Wanapenda kwanza kuvuta hiyo sana, si ni kweli? Hata pia mimi nitavuta. So, kitambo sana, sema sana. Sema sana. Mbona siwasikii? Sema sana. Kulikuwa na a good kingdom. Sema a great kingdom. Which kingdom? The kingdom of Amer. Sema Amer. The kingdom of Amer. So, ilikuwa time ya vita. Kama umewahi watch movie, kuna kuanga na hizi mambo za vita nini, si ni kweli? Even mpaka current movie za saa hii kuna nini za vita, unapata kuna the victor and the loser. So, kulikuwa na war in the kingdom of Amer to fight for their victory. And at the same time, kulikuwa na the like a king alikuwa anaitwa Mustafa. Sema Mustafa. Mustafa was the king of Amer. Sema Amer. So, huyu king alikuwa na bibi who was expectant na alikuwa 9 months actually at that time. So wakati walirudi from the war na wakapata victory, nakumbuka time ya David venye alikuwa anakuja kusema, "Huu tumeshinda." Unakumbuka? Yeah, so wakakuja wakishangilia, wakasema, "Oh God, umetusaidia." Na saa hizo mtoto akazaliwa. King akajiuliza, huyu mtoto nitamuita nani? Wewe jiulize utaita mtoto wako nini? Pia mimi I know wazazi wangu walifikiria nitamuita nini, yeah? So King akasema, because God has given us victory, we're going to name the son Victor, okay? So because God had given them victory, so akawa name Victor, okay? So aka katoto kakakuwa kakubwa, kakawa mkubwa. Sasa brother ya king alikuwa anaitwa Jordan. Sema Jordan. Jordan alikuwa ule msee wa wivu. Alikuwa anasema, ringa kabisa na hii kingdom yako, nitakuja kuinasa kabisa kutoka kwa mikono yako. So ukiona mtu akikupangia mabaya, lazima akuwe na njama, sawa? Akapanga njama venye atamuondoa kwa page, like amuondoe kwa chapter. Akasema, I will use this son of his, because huyu ndo atakuwa heir wake, like akuwe ndo mrithi wake, akuwe king. Huyu mwenye anaitwa Victor akaamua kumtumia ili amdidimishe, ili yeye mwenyewe Jordan achukue hiyo kiti ya ufalme, sawa? So akaita one of the servants akamwambia, come here. So you know the servants wanakuanga like to serve, to do what? Unamwambia come here, nipelekee hii, anakupelekea. Si ni kweli? So akaita huyo servant, huyo Jordan, akamuita, akamwambia bring the king's food. Akamletea ndio chakula. Akajificha, akaangalia kuna mtu anamuona. Akaika, inaitwa nini hiyo? Simalizie. Inaitwa nini aliweka? Sumu. Sema sumu. Ama poison, sema poison. Akamwekea. Akaona you're the target. Shetani anakuangalia hivi anasema you're the target. Akaona sasa huyu son anaitwa Victor, si yeye ndo the heir of the king. Akaona atamtumia ili asiwahi kuwa na ile dream ya kuwa king, like ajididimishe. Sasa akaita huyo mtoto anaitwa Victor. At that time alikuwanga like 12 years old actually. Akamuita, akamwambia pelekea dadi yako hii food. Si ni kweli? Sasa Mtoto utaobey anko yako, si ni kweli? Akachukua food akampelekea king wao, sasa babake. King akakula, karash, akakufa. Sasa sinaona akaenda akazikwa. Ne huyu Jordan akakuja kumwambia, "You're the one responsible for the death of your father because ulimpelekea food imepoisoniwa na kumbe ni yeye amepoison, si ni kweli?" So akamwambia ili kusikuwe na mtu mwenye atajua, nitakutuma uende kabisa na usiwahi kwa Amer, the kingdom of Amer, because when people come to know watakuua, si ni kweli? So kama mtoto mnyenyekevu at the age of 10 akatoka kwa kasri lao, akatoka kwa ufalme wao, akasema, "Woi, watu wakiwahi jua mimi kwisha." Akaenda. Sasa after amekuwa mkubwa at the age of 25, after sasa Jordan amechukua usukani wa nini, wa Mustafa, because that kingdom was hereditary, okay? So akachukua ufalme wake. Na yeye kuna huyu mzee, acha nikwambie kwa destiny yako, kwa sababu yule mtu anakuja kukwambia asa we hani wahĩngĩcirwo hapo ulinini ulienda hivi, si ni kweli? Akuja kumwambia, by the way, unajua Jordan alikuwa babako si wewe. Akamuuliza, aje sasa? Si mimi nilipelekea chakula yenye ilikuwa imepoisoniwa. Akamwambia, ah ah, alienda kwa kitchen akaweka poison ili sasa wewe usikuwe king, ujijidimishe ili usiwahi fikiria kuwa na kula kuwa king. Naye akasema, kai, kumbe that is how wicked he is. Akaamua hapana, sitaitikia achukue usukani wa babangu. Akakimbia akakimbia, akasema niko na evidence kwamba ndio ulienda ukaua babangu, ukafanya nini ukafanya nini. Akamwambia, from today you become a slave. Okay? Sasa that was the punishment to Jordan. Okay? So it's because huyu Victor alikuja akaambiwa ukweli of what happened and who he is, ndio akuje achukue what was meant for him, which was the kingdom. Okay? So it's a time for you to take your kingdom. Ambia neighbor yako, it's a time to take your kingdom. Tutoke kwa story, nimeishia hapo. I know you love stories. So, who are you? Ask yourself, who am I? That question ina answer your identity. Sema identity. So, kunakuwa na hii crisis ya identity crisis, sana sana high school. Lakini si high school pekee, mpaka kwako. So, unapatanga, let me give you a brief one. From the, like at my age, like nikiwa form 2 actually, ulikuwa unapata like kuna many cases of watu hawajijui. Unapata mtu aliingia kwa drugs, aliingia kwa LGBTQ because of peer pressure, okay? So at that time ndipo mtu anachukuanga time ya kujijua, like who am I? Who am I to these people? What can I do? Nini? So ukibebwa na umati tena na peer pressure usipochunga. So this phenomena called identity crisis, it gives you about your life. Ina influence na social media. Your life, like what people define you that you are. For example, ukikuwa mtu wa bangi anakuambia, kale kama mtu kabangi. So na watu wamekupea identity. Si ni kweli? Because of what you do. Unapata like for example, kama ni mtu mlemavu, wanamuita kale kama mtu akana miguu. Si msikia kitu kama hiyo? Yes. So that is what happens. So you see, kuna this called identity crisis that tries to define you of what you are not. So it's for you to rectify your behaviors, okay? So turn with me to the book of Psalms, chapter 49 and verse 20. Psalms chapter 29 and verse 20. No, 49 actually, sorry. 49 and verse 20. Kama umefika hapo unaweza tusomea. 49 verse 20 Psalms. Mtu anaweza simama tusomee. I want someone to read it for me. Psalms chapter 49 and verse 20. Courage is what I'm testing.
Let me read for you. Psalms 49 verse 20 says, mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na wanyama wapoteao. In English, man that is in honor and understandeth not is like the beasts that perish.
Her. Kujia zawadi. Kujia zawadi. Kujia. That is what I was testing. Courage is what inawaua. For what you're not today, ni courage yako msee inakuua. Yes. Zawadi. Zawadi. Mpigie makofi. Piga makofi mzee. Ili nikisema nisomewe unasimama haraka. Next time nitakuja na zawadi nono, sema nono, si gonde. So in the book of Psalms chapter 49 and verse 20, a man of honor who does not know will die like a beast that perishes. What is to perish? Kuzama kabisa, like ikiwa like kitu yenye haijulikani, sawa? So kama hujijui, my friend, dunia itakubeba. Dunia itakubeba. Umepatana na mtu ako at the age of 40 na hajui chenye anafanya. Umepatana na mtu ako at the age of 60 na hajui chenye anafanya. My friend, usipochunga utaperish. Ambia mwenzako asipochunga ataperish. So if you don't know who you are, you live afar below God's expectations. Okay? Unaweza pata wakati ulizaliwa, God gave you a destiny of becoming a lawyer. Or for example, unapata kama vile tunaambiwa shule, mtu akiwa form 1 alikuwa doctor. Na form 2 akakuwa bado ka doctor kako kiasi kanalegea legea. Form 3 akasema hii maisha inanibeba aje. Form 4 hata atakuwa patient mwenyewe. Mna get? So for you to become a doctor, know who you are. For you not to perish. Usipochunga dunia itazama haiya. Useme sikuambia. So in the book of Matthew chapter 16 and verse 13 to 16. Matthew chapter 16 and verse 13 to 16. Matthew chapter 16 and verse 13 to 16. Mtu atusome. Yes, mtu atusome. Matthew 16, tuko hapo. Anyone? Kuna mtu?
When Jesus came into the coast of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, Who do men say that I, the Son of Man, am? About 16, eh? And they say, some say that thou art John the Baptist, some Elias, and others Jeremiah, or one of the prophets. He said unto them, But whom say ye that I am? And Simon Peter answered and said, Thou art the Christ, the Son of the living God.
Yes. Shika zawadi yako.
Amen.
Pigeni makofi. So, Jesus asked his disciples, who do people say I am? Watu wakasema, wengine wanasemanga ni wewe ni Elias, some say that you are Jeremiah, and some say that you are a prophet. But Simon Peter came up with an answer and said, Thou art Christ, the Son of the living God. Thou art Christ of the Son, living God. Yesu akauliza, mnanijuanga kama nani? Mnanijuanga kama mtu mwenye anawapeanga neno ama Elias ama Jeremiah ama other prophets? Na Simon Peter akasema, Thou art Christ, the Son of the living God. So that's the identity. Ask your neighbor, who are you? Ask him once again, who are you? So, we have a scripture that defines who you are. The scripture defines you as the child of God in the book of 1 John chapter 3 and verse 1 and 2. In the book of 1 John chapter 3 and verse 1 and 2.
Says, see what kind of love the Father has given us, that we should be called children of God, and so we are. The reason why the world does not know is that it did not know him. Chapter 2, verse 2. Beloved, we are God's children now, and what we will be has not yet appeared. But we know that when he appears, we shall be like him, because we shall see him as he is. And everyone who thus hopes in him purifies himself, and he is pure. Verse 2 inasema, beloved, we are God's children. We are God's. Hata kama shule mtu anakuita danda, mwambie I'm a child of God. Hata kama kwa kazi tunachelewa, huo unaenda ukiwa umechelewa, mtu anakuita sijui mtu wa wana nyang'ao nini, mwambie I'm a child of God, my friend. God is the one who can define my destiny, not you. Mwambie hivyo. So you should have courage in yourself and know that you are the child of God. Nobody should define you who you are. Praise the name of the living God. So, as you have heard that you are the children of God and you should live with that faith. Usitikie mtu akuje hapa kukulet down, kukwambia sijui ho, tunachelewa kazi, wewe ni kama tu kichwa iko, wewe ufanyangi vizuri masomoni, wewe ni danda. Mwambie wewe, my friend, you don't know my destiny. Mwambie I'm a great person, I'm a child of God, and for I'm made in the image and likeness of God. For in the book of Genesis chapter 1 and verse 26, it says, let us make man in the image and likeness of. So image is a spiritual quality and likeness is functionality. Sema hivyo, image is spiritual quality, image is spiritual quality, likeness is functionality. So kuna hii wimbo inasemanga, I'm no longer a slave, I know that I'm a child of God. Do you know that song? Yes. So, people named after you because of your failure, because of your health challenges, like ule mama mwenye alikuwa na bleeding problem, the man with the bleeding problem. Can you remember him? Remember her, sorry. Yes. Watu walimuita yule mama mwenye huwa anafanya nini? Ana bleed because alikuwa na hiyo nini. But not let people define you because of your challenges, may it be physically, mentally, let not people define you. Number two, people are the salt of the earth. You are the salt of the earth. What is the work of the salt? To preserve and to add flavor. To preserve and to add flavor. For example, hata ukichelewa kuweka chumvi kwa jiko, saa hii wakati unapika nini sijui nini, you can still put it later because you have a chance once more. No matter your age, you have a chance to add flavor in your life, okay? So, and also the Bible defines us as the light because in absence of darkness, there is light, okay? So, unaweza pata kuna ule msee mwenye akikua, there is a difference. Na wakati hayuko, kuna kaa ni kama kumeboss. Ni kweli? So, you know that you are the light. Kuna hii wimbo inasemanga, I'm walking in power, I'm walking in miracles, I live a life of favor, 'cause I know who I am. I'm walking in power, I'm walking in miracles, I live a life of favor, 'cause I know who I am. But in the book of John chapter 1 and verse 5, inasema, light shineth into darkness, and darkness comprehends it not. Wakati mwangaza ina shine, there is no darkness, because darkness imeshatoka, si ni kweli? So wakati kuna mwangaza, kwa kuna darkness. So light shineth into darkness, and darkness comprehends it not. That's the word of the living God. Praise God. Praise God again. Have you learned something? Have you learned something? What have you learned? You are the child of God, okay? Praise the name of the living God. Niko na maswali. Mwenye atapata, napata gift. Sawa? Kwa ile story yangu, nilisema kulikuwa na kingdom. Hiyo kingdom inaitwaje? The kingdom of No chorus answers. I want mtu ainue mkono. Yes? Amen. Wow, come for your gift. Let's clap for her. Yes. What was the name of the king? The king's name? No chorus answers. Juu ni wengi, acha nifanye piki piki ponki. Kama umeinua mkono, inua mkono hivi. Piki piki ponki, father had a donkey, donkey here, donkey there, piki. Oh, piki piki. Acha niulize swali lingine. Ni nini ilimfanya Victor, who was to become the king, arudi to the kingdom? What made him go back to the kingdom? A brave person. Who is a brave person? Ainua mkono. Hiyo swali ni moto, nimeuliza Victor si alikuwa mfalme mtarajiwa, si ni kweli? Nini ilimfanya arudi kwa ufalme wao? What made him go back? Yeye ameinua mkono wa kwanza.
Ilikuwa kali sababu alijua ni nini kilichofanya baba yake afe.
Eh?
Kwa hivyo akamwendea yule alikuwa Jordan na akamwambia, wewe ndio ulifanya baba yangu akafa kwa sababu ulimpoison, sio mimi ndio nilimpoison.
Eh. Jordan. Yes, let's clap for him. Pigie makofi. Shika zawadi yako. Acha niwaambie kitu moja. Nimepeana zawadi mkacheka, si ni kweli? Sema ukweli. Si ni kweli? What was I testing? Courage, listening skills, sawa? Acha niwaambie, unajua kitu yenye huwa inaua watu wengi in our current days, lack of good listening skills. Unaweza pata umefunzwa lakini ukienda, hey, imesha vanish. So, let not your destiny be taken away by you not listening. Usitikie kitu iende juu lack of confidence. Courage is what I was testing. Be blessed.
Praise God. Praise God.
Amen.
Wenye nimepata zawadi, mnikumbuke niko nimekaribia. Mnikumbuke. Kwanza naona waelda hapa wamekula mingi, mimi sijapata bado. Aya, sasa hii tunaingia tuko na presentation like hawa wengine wote. Na tunaanza na hawa wadogo. Na nilikaa hivi, nilikuwa hapo nikaa nikakumbuka. Nilikuwa nafunzwa na teacher. Tuko wadogo, akatuimbia hii wimbo ya I will make you fishers of men. Ah, najua wewe unajua. Aya. Nikisema ukisikia M like M men, all the men. Kwanza tuanze sote tusimame. Sisi sote
Make, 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 make. I will make you fishers. Fishers, waje ni we. I will fishers of men. Fishers of men. Men sit. Hiyo ni huruma ya mwisho. I will make you fishers of men. Fishers of men. Ai, tuna extend hivyo. Ai, jameni. Aya, namrudishe. Aya, tusimame sasa. So kindly pay attention, sawa? Na ukiangalia mwenye ako mbele yako akae chini. Don't do what your neighbor is doing, just listen, sawa? Wewe mwenyewe jibebe yako, juu ukipatikana fine ni wewe peke yako, utasema ni huyu, sawa? Sa hii ni ya mwisho kabisa, sawa? I will make you fishers. What? When female are seated, men should be up. Na kama Chairman wa wazee ni kama hapa tutapiga watu fine hapa sasa. Haya, narudia ya mwisho. Ya Baba Samia unaficha sioni Eva. Natafuta Eva. Haya. So tunaanza tena ya mwisho. Recho, kila mtu asimame, kila mtu. Hadi toto toto simama. Kama kuna mgeni leo utatusamea. Leo ni Sunday ya Sunday school. Sawa? Haya, so tunaanza. I will make you fishers of men. Fishers.
Habari yenu?
Aha.
Praise God. In front of you is Sunday school, ready to present. Sit back, relax and enjoy.
Sasa memory verse. Memory verse ya kwanza.
Our memory verse comes from the book of Psalms 121 verse 1 to 2. It says, I lift my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth.
Hata ni wetu. Hivyo ndo tunasomanga. Tuanze. Next we are going to present a song. In 1, 2, 3, go. Tuko tunaanza hivyo. Tulikuwa tunaanza aje? Lila wasaidie. Ehe.
Telephone to Jesus, telephone to Jesus, telephone to Jesus every day. Hello, telephone to Jesus, telephone to Jesus, telephone to Jesus every day. Hello, I want to speak to Jesus, I want to speak to Jesus, I want to speak to Jesus every day. Hello, I want to speak to Jesus, I want to speak to Jesus, I want to speak to Jesus every day. Hello, Jesus, I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you every day. Hello, Jesus, I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you every day. Hello, Jesus, I miss you. Jesus, I miss you. Jesus, I miss you every day. Hello, Jesus, I miss you. Jesus, I miss you. Jesus, I miss you every day. Hello, Jesus, I want you. Jesus, I want you. Jesus, I want you every day. Hello, Jesus, I want you. Jesus, I want you. Jesus, I want you every day. Hello, Jesus, I need you. Jesus, I need you. Jesus, I need you every day. Hello, Jesus, I need you. Jesus, I need you. Jesus, I need you every day. Hello.
Tuwaklapie. Wamejaribu. Hiyo tumesoma asubuhi. So tumejaribu sana. Tuklapieni.
2 Kings chapter 17, verse 38. It says, "Do not forget the covenant that I have made with you, and do not worship other gods." Amen.
Praise God. Praise God once more. My name is Samuel and I have a memory verse from the book of Psalms, and it says, "Listen to this, you who ignore me, or I will destroy you, and there will be no one to save you." Amen.
Praise God. Praise God again. My name is Gift James and I have a memory verse. Psalms 119 verse 61, it says, "The wicked have laid a trap for me, but I won't forget your law."
Praise God. My name is John Kimorangeri and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Deuteronomy 8:11. It says, "Make certain to this commandment that I will give you today." Amen.
Praise God. Praise God once more. My name is Zawadi and I have a memory verse. Romans chapter 5 verse 8, it says, But God shows his love to us while we're still sinners, and Christ dies for us.
Praise God. My name is Yvonne and I have a memory verse. Psalms chapter 119 verse 109. It says, "Though I constantly take my life in my hands, I will not forget the law."
Praise God. Praise God once more. My name is Ryan Mena and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms chapter 119 verse 93. It says, "I will never neglect your instructions because by them you have kept me alive." Amen.
Praise God. Praise God once more. My name is Regan and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms chapter 9 verse 1. It says, I will praise you, Lord, with all my heart. I will tell all the wonderful things you have done. Amen.
Praise God. Praise God once more. My name is Melissa and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John chapter 11 verse 11. It says, "The thieves come to steal and destroy, but I come to give you life fully." Praise God. Praise God once more. My name is Mary. I have a memory verse moved from John 3:16. It says, "For God so loved the world that he gave his begotten Son, whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life."
My name is Lisa and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis chapter 1 verse 1. It says, "In the beginning God created the heaven and the earth."
Thank you. So for our last presentation, we are going to sing a song. I think some is already. Mtansere na. Thank you.
Lakini umejaribu.
Nebukadnezar.
Nebukadneza. Eh?
Ati? Me? Mene?
Maybe
Ushabani. Lakini ako karibu, ako karibu. Inaanza na me. Me?
Si wewe, Blessing umeambiwa na Tony.
Eh? Au umebali? Eh? Ni? Eh?
Ni refu hiyo jina.
Iko ni refu. Haya, iko in the book of Eh? Chapter? Ako sawa, ako sawa. Iko in the book of Isaiah chapter 8 verse 3. Verse 1, verse 3, yeah, iko hapo.
Chapter 8 verse 3.
Yeah.
Amepata?
Yeah, amepata.
Ni? Aseme.
Inaitwa
Mpe aseme.
Somea. Wasome.
Inaitwa Mahershalalhashbaz.
Amepata.
Atapata zawadi.
Zawadi iko, nitafute after.
Haya.
Hakuna kutumia kwa simu. Si ndio? Mimi niko rada. Hakuna kutumia simu.
Rachel ndo next.
Nimesema kitabu unaangalia after. Haya, uliza. Na niko rada, kuna zawadi. Na unitafute mimi.
Praise Lord, the Lord. Swali yangu ni who was the father of Jeremiah?
Father of Jeremiah, watu wajue baba za watu. Mnajua kina Isaiah, Jeremiah. Babake sasa alikuwa nani? Kila mtu ako na mzazi. Kama babangu ni Nelson. I am the heir. Eh? Hakuna kutumia simu. No, no.
Anaitwa Elkia, nimesema Elkia ama Alkia, kitu kama hiyo.
Anaitwa Heki.
Mpea Bena.
Praise God. Praise God again. So swali yangu ni, who are the two people that will be chained together with the devil for 1,000 years?
Mnasomanga Genesis, Exodus, mnachezea hapo Isaiah, Matthew, hamteremkangi hadi Revelation.
Who are the two people that will be chained together with the devil for 1,000 years?
Hamteremkangi hadi Revelation. Who are the two people who will be chained with the devil for 1,000 years? Yeah? Eh? Quick trivia, wacha kutumia simu, tuko rada. Yes? Si false prophets. Anyone? Zawadi going once. Blessing going twice. There? Ah, going twice, mara ya mwisho. Going twice, mara ya mwisho na nusu. Going twice, hakuna woi. Hakuna woi. Swali, jibu, gai, zawadi.
Hakuna. Tuambie jibu.
Nataka kujibu? Ndio hiyo.
Gog and Magog. To disqualify, anonymous decision imesema woi, hakuna zawadi. Pole. Next time. Next time. Haya, mwingine.
Haya.
Wamekataa, wamekataa, wamekataa. Umekaa na Teacher Elizabeth. Answer ni Gog and Magog. Gog. Yes. Haya.
Praise God. Mimi naitwa Felix. Swali yangu ni simple. How tall was Goliath? How tall was Goliath? How tall was Goliath?
How tall, hata urefu. Mtu mrefu 7 feet umebana. 9? 9. Correct. It was 9 feet. Zawadi, munitafute.
Praise God.
Nimewaambia ni mimi napeana zawadi.
My question is very simple. Who wrote the book of Jeremiah? Oh, who wrote the book of Lamentations?
Amejijibu. Amejijibu. Zawadi kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Swali yangu ni rahisi, hata mnafaa kujibu nyinyi wote. Kuna this river yenye ilikuwa Eden na ilikuwa na four headwaters. Sasa nataka kujua hizo branch nne zilikuwa zinaitwa aje.
Mabranch. Ilikuwa na mabranch lakini river. Sasa hizo branches zinaitwaje? Zilikuwa nini? Watu wasome Biblia. Pale ukitoka kazini, Bishop. Hizo zingine mbili. Lakini amejaribu kumpigia makofi. Blessing ako na jibu. Shout. Ehe. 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 Ah. Blessing Bishop, zawadi kwako. Haya. Lydia ako na swali.
Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. Swali yangu ni, who are the other Jesus apart from Jesus Christ?
Yes. Kulikuwa na maJesus wengine kwa Biblia. Yes, Jesus. Kuna mwingine Jesus nani? Watu wanaochini football, kuna Gabriel Jesus. Sasa kwa Biblia tena situambie majina. Jesus nani? Going once, going twice, na nusu na quarter. Ah, imeisha hiyo. Answer kulikuwa na Jesus Barabbas. Acha nikumbuke kama naweza kumbuka. Kulikuwa na Jesus Barabbas, Jesus of Sikra. Unajua spelling ya Hebrew tena. But Jesus huyo mwingine nitawatafutia niwaambie next time. But nimejaribu.
Praise God. Mimi swali yangu ilikuwa nimewekea Elder Isaac. Sasa nataka uniambie the father of Isaiah.
Father of Isaiah. Na nilikwambia.
Isaiah.
Nilimwambia. Hakuna ni ile unaambia dad, unajua hiyo father of Isaiah. Ati sasa hiyo amesahau. Hata niliambia pale mama yangu, ah, sikiangi. Ni makosa yangu, si makosa yangu.
Lakini sasa swali ni ya nani?
Elder Isaac. Acha Elder Isaac ajibu. Nimemwona. Pass. Alikuwa anaitwa Amos. Thank you very much. Ndio nimemaliza sasa, acha niwape yangu. I do with money. I love money. I gamble with money. So my question is branched with five. It's one question but as branches. Sawa. My reward per answer is 100 shillings. Yes. Niko na I do M-Pesa. Ask my dad. So my question is 500, okay? Haya. Tunarudi pale Israel. David aliwajengea temple, si ndio? Hakujenga. Sasa mtoto wake ndo akajenga, si ndio? Haya, sawa. How many pillars aliweka hapo kwa the temple's porch? How many pillars? Going once? How many? Two. How many? How many? 12. Am I wrong? Correct. Two pillars. They were two pillars. On the temple's porch, there were two pillars. Namtumia, mimi sina shida. Haya. Swali number 2. What material was used? Wrong. Correct. Bronze. Sawa. What was the names on the pillar on the right? Yeah? On the right, what was the name of that pillar? Yeah? Going once, going twice. What was the name on the left? Huh? Hapana. Left, right, names. Moja ilikuwa inaitwa Boaz, ingine ilikuwa inaitwa Picha. Picha, sawa. What were the meanings of each pillar? On the right, meaning. Sasa zimeanza kuwa complicated. Oh. Meaning ya right, meaning ya left. Mama Jane, meaning. Guess hadi? Hakuna. Mama. Oi, mama. Mia. Imeenda hivyo. Ah, mama Shogo. Meaning. Hakuna mtu anajua meaning. The meaning, one was it in him strength, there is strength. Sawa. Ya pili, ilikuwa na meaning ya God answers the other one. Sawa. Je, ingine ya mwisho itakuwa ngumu sana. Wacha ni award watu wangu 200. Si ni sawa? So after all this, I just wanted to tell you thank you for your time. And also kuna camp inakuja 3000. Najua mumeambiwa kwa matangazo, but wacha sasa you hear from my talk. Hawa watu wote wanataka kuenda. Wazazi please, 3000. That's the entry. It's a 1 week camp pale December. Asanteni sana.